Dossa, mambo vipi ndugu yangu?
Ese safi.
Kama kawaida, leo bado masaa machache mno mwaka kuweza kubadilika kwenda 2025.
Mungu ni mwema.
Kuna mengi ambayo yamefanyika katika mwaka 2024. Kama mwananchi, tuanze na Yanga yako msimu 2024 kwa yale ambayo waliyafanya.
Kwanza nimshukuru Mungu, mwaka 2024 leo ndio siku ya mwisho kabisa kuelekea tunaimaliza, lakini mwaka ambayo baadhi ya familia zimepoteza ndugu zao, baadhi ya taasisi pia zimepoteza wafanyakazi wao, watumishi wao. Kwa hiyo sisi ambao tuko hai tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua. Sisi ambao tupo hai tunapaswa kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kila hatua. Mambo mengine haya ni ziada tu, kwa sababu tunafahamiana kwenye mazingira ya kimpira na ndio maana tunazungumza kimpira, lakini nje ya kimpira tuna mambo mengine tunafanya zaidi. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu alichohitaji katika mwaka 2024.
Hivi mwaka 24 utaukumbuka kivipi hasa? Hasa katika timu ya Young Africans utakumbuka kitu gani hasa ambacho utakimisi zaidi 24?
Mwaka 2024 na ukumbuka zaidi, nadhani ndio mwaka ambao tulifunga Simba goli 5
24. Hapana.
Simba tumefunga goli 5 mwaka gani?
23.
23. Okay, fine. Matukio yako mengi. Matukio yako mengi. Moja matukio ambayo tunayakumbuka ni kupoteza magoli mechi mbili ambao katika mkoa wa Dar es Salaam. Huko nyuma ilikuwa kutokea hivyo. Zamani kwa tunapoteza mechi mbili, mechi moja tunapoteza away, mechi moja tunapoteza nyumbani. Lakini mwaka huu mpaka sasa raundi ya kwanza tumemaliza nafasi ya pili kwa kupoteza mechi mbili tukiwa nyumbani. Ni jambo ambalo kitaasisi kubwa kama Yanga ilikuwa litokei na halitokei mara kwa mara. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia nitalikumbuka, ingawa yako mengi mambo ya kukumbuka, lakini tukio zaidi ambalo linakumbusha mwaka huu ni hususan kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao kwa namna moja kwa namna nyingine ninawapongeza sana, kwa sababu baada ya kufungwa goli 3 na Tabora, mashabiki wengi wa Yanga walionekana wakiwatia moyo wachezaji wao, waliinuka kwa kuwapiga makofi, lakini wengine wakati timu inatoka walipanga mstari kwa kuashiria kwamba tupo pamoja na timu yetu licha ya kwamba tumefanyaje, tumefunga. Kwa hiyo tukio kama hilo kwangu mimi lilikuwa ni kubwa na tukio ambalo pia nitalikumbuka sana katika maisha yangu ya 2024.
Mmoja kati ya shabiki ambaye 24 umekuwa ni mwaka bora sana ambao nadhani kwamba umekutangaza vizuri sana kupitia kuisemea Yanga yako. Na katika kusemea hivi vilabu kama shabiki kuna mambo mawili. Wengine waungane na wewe kwa kukusapoti, lakini pia wengine wakatae kwa kile ambacho unakizungumza kupitia unachokiona kupitia timu yako. Labda ni vitu gani hasa ambavyo unahisi vilikuumiza katika hayo mawili ambayo nimekuambia
Vitu ambavyo vimeniumiza
kupitia kuisemea Yanga yako?
haviwezi vikaepukika, lakini ndio maisha ya binadamu, kwa sababu hakuna mtu anaweza kukubalika na watu wote duniani. Kuna watu mpaka leo hawaamini kwamba Mungu yupo. Kuna watu mpaka leo wanasema kiongozi wa timu fulani sio kiongozi bora. Kwa hiyo kuna watu mpaka leo wanasema ubingwa wa Yanga ni wa mashaka. Kuna watu mpaka leo wanasema sisi Dossa hatumkubali. Kwa hiyo ni jambo tu ambalo haliwezi kuepukika, lakini kipekee ni mwaka bora kwangu mimi kama ulivyosema. Ni mwaka ambao pengine naweza kusema ndio mwaka wangu bora kuliko miaka yote tangu naingia kwenye tasnia ya kuwa mzungumzaji kwenye vyombo vya habari hususan vya kionline. Kwa hiyo niwapongeze wanahabari wote walionishika mkono, lakini pia niwapongeze sana mashabiki wa pande zote mbili, mashabiki wangu wa klabu ya Yanga, lakini mashabiki wa Simba Sport Club ambao kwa namna moja walikwenda kunitia moyo kwamba naweza, ambao kwa namna moja wengine wanasema nitafika mbali. Kwa hiyo niwapongeze sana na niwashukuru sana, na mimi pia nasema wao ni mashabiki bora mwaka 2024. Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Yale matusi vipi?
Ni jambo la kawaida, huwezi ukaepukana na matusi. Matusi yapo tu, nyumbani yapo, mitaani yapo, kwenye taasisi yapo, kwenye vijiwe vyetu yapo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu mimi. Ila niseme na hawa walionitukana, mimi nawaombea Mwenyezi Mungu awaondolee kauli hizo zilizokuwa chafu katika midomo yao, naamini na wao pia watakuja kwenye njia kama sisi ambao tumefanyaje, tupo nayo sawa. Ndio.
Unacheka siku moja labda kupitia vile watu wanavyokuataki mitandaoni ikakukosesha raha, ukashindwa hata kulala kwa amani usingizi.
Ya, lishatokea tukio hilo. Moja tukio ambalo liliniweka kwenye mazingira mabaya hususan kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni tukio la kumzungumzia Deborah Fernandez Mavambo kwamba ni miongoni mwa viungo bora kuwahi kutokea kwenye nchi yetu, lakini pia nikienda mbele nikasema kama itampendeza mwenye rais wetu wa klabu ambaye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi, kama itampendeza basi amsajili Deborah Fernandez Mavambo ama akatuletee mchezaji zaidi ya Deborah Fernandez Mavambo. Hii kauli ilikuwa iliwagwaya watu, nikimaanisha ilikwenda kuwatenganisha watu. Kuna wengine waliona ni sawa, kuna wengine hawakuridhishwa na kauli. Lakini kauli nyingine ya kwenda kuuliza uongozi, yupo wapi Shomari Kibwana? Kwa nini hachezi? Na kama hachezi kwa nini hatumwache? Kwa hiyo hizi ni kauli ambazo kipekee 2024 ambazo zitakuwa zimepelekea moyo wangu kuvunjika. Kwa sababu nilizungumza nikaamini haya yatakuwa ni maoni chanya, lakini watu wengi walichukulia kama ni maoni hasi. Kwa hiyo yote kwa yote ni mambo tu ambayo hayawezi yakaepukika kwenye maisha ya binadamu, lakini nawapongeza watoto walokosoa, pia nawapongeza watoto walionisupport, kwa sababu naamini bila wao mimi nisingekuwa hivyo ambavyo kama ulivyosema miongoni mwa shabiki bora ambaye ameonekana kwenye mwaka 2024.
Unaweza kusema kwamba ukiangalia kwenye ligi ya NBC kuna muda unakuwa unasema katika huu mzunguko wa kwanza timu fulani inastahili kuwa timu bora ya nusu msimu. Unajua tumemaliza mzunguko wa kwanza wa ligi ya NBC. Kuna timu ambayo unaiona hii ni timu bora ya nusu msimu 2024-2025.
Tabora FC.
Tabora FC.
Yeah.
Kwa nini Tabora?
Tabora FC kwa sababu licha ya ubora wa Simba Sport Club na licha ya ubora wa Azam FC, lakini hawa wote hawakusubutu kuwafunga Yanga goli 2 na kuendelea. Kwa hiyo kwa raundi ya kwanza, ingawa Tabora sijajua kwa eneo gani kwenye msimamo wa ligi, lakini kwangu mimi ndio timu bora katika raundi ya kwanza ya mwaka 2024.
Kwa nini sio Yanga yako?
Kwa sababu tulifanikiwa kufungwa goli 3. Kama nilivyokuambia huko nyuma, ukisoma history inaonyesha hakuna timu ambayo iliweza ikatufunga sisi goli 3 katika mji wa Dar es Salaam. Ingawa aliwahi kutokea Kagera huko, lakini ni miaka ya nyuma sana. Ila kwa mwaka huu Tabora anastahili kwa timu bora kwangu mimi kwa kuifunga Yanga goli 3-1.
Kwa nini sio mnyama Simba ambaye anaongoza ligi mpaka sasa hivi alama 40, lakini amepoteza mchezo mmoja tu kwenye ligi, tofauti na Young Africans na Tabora. Lakini kwenye michuano ya kimataifa ukiangalia Simba Sports pia wako kwenye nafasi nzuri ya kusonga robo finali kwa sababu wanashika nafasi ya pili kwenye kundi lao, wana alama zao 6. Kwa nini sio Simba? Kwa sababu huu mzunguko wa kwanza wa ligi wao wanastahili kuwa bora.
Kwanza niwapongeze wao kama Simba, si rahisi katika miaka mitatu minne kumuona Simba raundi ya kwanza na maliza ligi. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza sana, na ni jambo ambalo yeye mwenyewe anaona kabisa wanaelekea kutafuta ubingwa wa ligi kuu. Lakini pia umezungumza kuhusu mashindano ya shirikisho, tunaona kabisa kundi alilokuwepo ana pointi 6, wa kwanza na 6 na wa pili na watatu wote wana 6. Kwa hiyo siwezi nikataja Simba ni timu bora, ila nawapongeza kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwenye ligi naweza nikasema Simba na nafasi nzuri ya kuwa timu bora kwa sababu amepata alama 40, lakini pia ameruhusu magoli machache. Ila timu bora kwangu mimi naichagua Tabora FC kwa sababu wameifunga Yanga goli 3. Lakini ukizungumzia Simba, Simba amecheza na Yanga mechi 2, moja ya ngao, moja ligi kuu, zote amepoteza. Na hiyo ndio sifa ambayo naiondoa ubora wa Simba kwa Yanga msimu huu. Kwa hiyo kati ya Yanga na kati ya Simba na Tabora kwenye timu bora kwangu mimi naondoka na Tabora FC.
Unaondoka Tabora FC.
Yeah.
Okay, nadhani unaweza ukazungumzia tena kwa upande wa waamuzi. Kuna mwamuzi ambaye ukimwangalia unaona huyu amefanya vizuri sana katika msimu huu. Mwamuzi gani alikuwa bora na unaamini kabisa alifuata sheria zile 17 za mchezo wa mpira wa miguu?
Ni mwamuzi wa Simba na Yanga. Nafikiri kulikuwa ni mchezo wa ngao. Yeah.
Kwa hiyo
Ah no, Kayoko alikuwa kwenye ligi kuu eh? Yeah, kwenye mchezo wa ngao alikuwa ni Ahmed Arajiga. Yeah, alikuwa mwamuzi bora kwa sababu alikwenda kuweza kutafsiri sheria 17 za mpira. Simba akiwatendea haki, lakini na Yanga pia akiwatendea haki. Kwa hiyo kwenye msimu huu mpaka sasa Ahmed Arajiga kwangu mimi anakuwa ni rasmi bora mpaka sasa.
unaweza ukakaa pia ukafikiria kwa wachambuzi. Kuna wachambuzi ambao pengine unawafuatilia unasema huyu mchambuzi kwa msimu huu 24 mpaka sasa hivi amefanyia haki sana uchambuzi wake kwenye football. Mchambuzi gani kakukosha Dossa?
Wachambuzi wako wengi sana. Wachambuzi wako wengi.
Nimezungumzia sawa, wako wengi, lakini mmoja ambaye naamini huyu amekukosha zaidi na anastahili kuwa mchambuzi bora wa nusu msimu 24.
Wachambuzi wako wengi.
Wachambuzi wengi sana na wengi sana nawafuatilia na wengi sana nawapenda, ila to me Hans Raphael anakuwa ni mchambuzi bora mpaka hivi sasa kwangu mimi.
Hans Raphael.
Yeah, Hans Raphael Mwambeki.
Yule ambaye sasa hivi Yanga wanamuataki na kumuona kama anaichafua Yanga, anaizungumzia Yanga vibaya.
Ni kawaida.
Kwa hiyo wewe uko tofauti na watu wa Yanga Africa.
Ni kawaida. Mimi nimezungumzia kuhusu swala la mwamuzi, alafu kimaoni yangu. Kwangu mimi ni mchambuzi bora na nafikiri kama patakuwa na tuzo ya uchambuzi bora, basi Hans Raphael Mwambeki anastahili kwa tuzo ya mchambuzi bora mwaka huu.
Hans Raphael ni mchambuzi bora kwa Dossa, lakini ukiangalia msemaji wa Young Africans juzi kati nilikuwa naona anaposti kwenye Instagram, nimeona aliposti kwamba anatishia sio watu wa Yanga, sio anaizungumzia Yanga vibaya, lakini sio huyo tu, nimeona hata kuna Priva, kuna vita ambayo inaendelea kati ya Hans Raphael na vijana wa Young Africans, Ali Kamwe, Priva pamoja na Aliwatan, kuna vita ya chini kwa chini, na watu wa Yanga baadhi mashabiki na wanachama wamejiingiza kwenye hiyo vita. Kuna kampeni ambayo inaendelea chini kwa chini kama kumkataa Hans Raphael katika uchambuzi wake sasa anapozungumzia mpira football ya Tanzania. Sasa wewe unapingana na wanayanga wenzako sasa Dossa, eh?
Sikusema napingana nao, nimezungumza kwa passion ya kwangu. Kwangu mimi mchambuzi bora ni Hans Raphael Mwambeki kwa namna anavyochambua, lakini kwa namna ya matukio ambayo akiyazungumza yanatokea. Kwa hiyo alafu umezungumzia kuhusu watu wa Yanga wanamwataki, mpaka watu wa Simba pia wanamwataki. Kwa hiyo kama ninavyosema, huwezi ukakubalika na watu wote. Inawezekana kina Ally Kamwe anamwataki kwa namna moja ama nyingine, lakini je, analozungumza lipo sawa haliko sawa? Kwa hiyo yote hatuachukue, ila kwangu mimi Hans Raphael Mwambeki atabaki kuwa mchambuzi bora mwaka 2024.
Shabiki bora kwa upande wako, kwa pande zote mbili, Simba na Yanga?
Shabiki bora.
Tunajua kwamba Dossa ni shabiki bora, lakini kuna shabiki bora mwingine pia ambaye unaona yule pengine analingana na mimi Dossa. Tunajua kwamba msimu huu mmoja kati ya mashabiki bora Dossa yumo.
Yeah.
Okay? Yeah. Lakini kuna shabiki mwingine unaamini sawa mimi shabiki bora, lakini hata namba 2 anaweza akachukua mtu fulani au namba 3 akachukua mtu fulani.
Bato leo sina mudi sana kuzungumza, lakini unaniuliza maswali ambayo hayana namna ya kuyajibu. Kwanza lazima niseme mimi natamani kuwa ni shabiki bora mwaka 2024.
Shabiki bora.
Ya, lakini mimi kuna watu wa mfano kwangu. Kuna watu wa mfano, alafu pia kuna watu walionionyesha njia, siwezi nikacha kuwasema mwaka 2024 kwao. Mshabiki ambaye namtazama zaidi ni Miraji, Miraji mara moja. Siwezi nikakataa hilo, ni mtu ambaye huwa mara nyingi amesimama kwenye mpira wa uwanjani kuliko kuwazungumzia watu binafsi. Lakini siwezi nikaacha watu ambao walikwenda kwenye encourage. Yupo mtu mmoja Mikoi Kisugu, ni mtu ambaye nilikuwa pia namwangalia, namsikiliza anachosema. Lakini yupo mtu mmoja yupo ndani ya Yanga, naye anazungumza mpira vizuri. Wengi wanazungumza mpira vizuri. Jina lake anaitwa Kevo, somebody Kevo. Yeah, ananivutia sana namna anavyozungumza. Namuona kabisa kama akijikita kwenye uchambuzi basi atakuwa ni mchambuzi bora. Lakini wapo wengi, wapo kina wapo wengi, lakini tuishie hao.
Wapo wengi.
Yeah.
Neno lako moja la mwisho la kufunga interview yetu.
Ni kumwomba Mwenyezi Mungu atupe baraka na atupe na uhalisia mwema wa kuingia mwaka 2024 25. Nafikiri utakuwa ni msimu bora. Msimu huu, nusu ya msimu umekuwa ni msimu mgumu. Tumemwona Simba anaongoza ligi, lakini tunaamini kila timu itakuwa na mpango wake. Raundi ya pili tunaiona nao Yanga inataka kuja kuamua hatima ya ubingwa, lakini pia tunaona Azam wanakuja vizuri, tunaona Singida Black Stars, Tabora nao wanakuja vizuri, bila kuwasahau JKT. JKT nimewapenda the way wanavyocheza na nafasi waliokuwepo. Kwa hiyo ukiondoa Yanga na Simba, JKT kwangu pia atakuwa miongoni mwa timu bora ukimchukua na Tabora FC. Lakini mwaka huu lazima tuombeane baraka na heri. Tunakuja mwaka 2025, mwaka ambao tunatamani tufanye zaidi. Kwa hiyo tunawaomba sana mashabiki wetu ambao wanatufuatilia kwenye vyanzo mbalimbali vya habari, hususan Battle TV na vyombo vingine. Tunawaomba tunapokosea tuambie tunakosea, tunapopatia tutie moyo, na tunawaomba kama patakuwa na hali ya kutushika mkono basi tushike mkono, kwa sababu tunaamini sisi tunafurahi na wao pia wanafurahi zaidi kipindi wanatusikiliza, wanaenjoy wao na familia yao. Wengi sasa hivi wanamjua Dossa, lakini na mimi pia nawajua watu wengi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nawaombea heri wao na wao waniombee heri mimi. Lakini kama kuna namna ya kushikana mkono, tushikane mikono, hakuna zaidi.
Bwana, shukran. Dossa anakuambia klabu bora ya msimu ni Simba. Anakuambia Tabora.
Yeah.
Bwana, shukran ndugu yangu.
Asante sana.